Wewe hujui kama huyu mwanafunzi? Na wewe kukupa tu nafasi moja mimi kutoka ndio unaanza mara yako, si ndio?
Hapana dada, hapana dada, huyu rafiki yangu.
Kelele. Na wewe hujui kama huyu mwanafunzi eh? Eh? Na wewe kabisa wewe ni mwanafunzi alafu unakuja kukutana na huyu mkaka, si ndio? Hapa aishi mpaka iishe.
Haoni hata aibu kutembea na mwanafunzi afu vichochoroni.
Yaani hapa sijui niwafanye nini. Sasa hapa mjumbe ndo atakayeenda kuamua nini afanye. Wewe si hujui kama huyu ni mwanafunzi, ndio? Haya twende. Mjumbe bwana, dhumuni la kuja hapa. Unamwona huyu? Huyu mimi huyu ni mdogo wangu. Na mimi napata tabu ya kutafuta hela na kila siku namkalisha chini kuhusu kuwa kujenga mahusiano katika kipindi hiki yeye yuko shuleni. Na huyu naye unamwona huyu mjumbe? Huyu ananiharibia mdogo wangu huyu. Nimewakuta mtoto wenu wanashikana shikana. Kwa hiyo nimekuja hapa ili uamue. Manake usipoamua mimi nitakachokifanya.
Hivi nyewe vijana wa mtaani mna matatizo gani? Hivi kwa nini mnapenda kuwasumbua watu? Hivi kwa nini mnapenda kutafuta kesi ambazo hamziwezi? We miaka 30, hebu angalia hapo na miaka 20 jumlisha na miaka 30, 50, unatoka babu. Na una malengo yoyote, una nyumba, una chochote hapo, labda nyumba labda ya ulisi. Kweli? Mko serious nyinyi?
Mjumbe, mimi kusema ukweli, haki ya Mungu vile. Yaani huyu hapa mimi niko gengeni kanifuata mwenyewe mjumbe, mimi kanitongoza mwenyewe mjumbe. Mimi
Kaa we Afizi, huoni aibu? Akatoa mwenyewe ndo wa kwanza kunifuata mimi kila siku na oh, mimi nakupenda nakupenda nakupenda. Leo nimekubalia afu nakuja unakataa kuna dada katufuma. Na huoni aibu?
Ah, kumbe umemkubalia leo.
Ndio mjumbe, nimemkubalia leo.
Ila hamjafanya.
Ndio hatujafanya. Afu sasa hivi nashangaa naanza kuruka eti namtaka yeye. Mimi nakutaka nitangia lini nikakutaka? Wewe hapo ndio uko unataka.
hiyo mtoto wa kike mimi kanifuata mwenyewe, nilikopo gengeni nda gengeni kanifuata. Kanisimamisha huyu mwenyewe, lakini mimi sijamfuata hata mara moja.
Alafu brother, hebu jiangalie ulivyo. Angalia na hizo rasi. Jiangalie, angalia hiyo sura yako. Hivi mtoto alivyokuwa mzuri hivi chuchu saa 6 kweli haja kutongoza wewe?
Sasa tumsikilize nani jamani? Maana unabishana. Tumsikilize nani?
Bana, hiyo ndo bahati yako. Umesikia? Huyu bahati yake ndio hiyo. Kumbe hamjafanya. Mimi nikajua labda akashadonyoa tayari. Miaka 30 ungeenda. Lakini kwa sababu hujafanya, huyu iko adhabu nyingine ambayo tutampa. Umeelewa? Kifungu namba 3 345 aka Mr Blue. Brother, wewe una kosa la kusimama na mtoto wa watu bila ruksa ya wenyewe. Kwa hiyo wewe hapo wewe faini shilingi 100,000 itakutoka wewe hapo.
Samahani kwanza. Mjumbe, nimeibiwa kuku mjumbe. Kila siku asubuhi nikiamka kuku wangu wote na hesabu, leo mmoja amepungua mjumbe.
Umeibiwa kuku.
Nimeibiwa kuku mjumbe. Sasa hivi tutaishije jamani mjumbe?
Huyu kuku huyu.
Nimeibiwa kuku mjumbe. Yaani mimi hapa leo ninavyokuambia hivi, hapa yani hapa poi ninachotaka mimi ni kuku wangu mjumbe.
Yaani kama ameiba kuku. Bwana, hiyo kesi nyingine kabisa, hiyo ni kesi mpya. New kesi.
Kila siku mimi naangalia kuku wangu wapi?
Katika kesi ambazo sijapokea na miezi karibia 6, kesi za wanyama na ndege. Bwana, hiyo kesi ni kubwa, asikwambie mtu.
Ndiyo nimeibiwa kuku mjumbe.
Nataka nikwambie kitu kimoja, kuna kesi ambayo ikifunguliwa ya wanyama, bwana, kesi yake ni kubwa, sio mchezo. Yaani bora umdhalilishe binadamu, bora umsimange binadamu, lakini sio kumsimanga kuku. Kuku kwanza haongei, picha linaanza. Kuku hawezi kujitetea, kuku hawezi kusema uongo wala kusema ukweli. Kuku ni kuku tu na ni mtamu. Binadamu unaweza ukambaka ujue, lakini ukiongea naye mkaelewana, mkasameana, ikawa kama mjabakana. Ila mnyama anakusamehe vipi? Mnyama kwanza haongei. Kwa hiyo kesi yako ni kubwa sana hiyo kesi ya kuku. Cha kufanya hapa jamani, nisubirieni hapa sawa. Hii kesi yenu ya kijinga tutaimaliza baadaye. Mimi nataka kwenda kudili na kuku mara moja, sawa? Asanteni sana.
Kwa hiyo mjumbe, kesi yangu mimi haina maana, ila ya huyo mdada kuibua kuku ndio yenye maana, si ndio?
Ushaikula kuku?
Sijawahi.
Kula kuku wewe. Huyu unayemwona hapa ni jirani yetu, nadhani unamjua.
Ndio.
Mama Makuku.
Huyu ndo anayefuga kuku Tanzania nzima, hakuna anayemzidi zaidi ya huyu. Kuku mmoja anatoa mayai 78. Wewe ushawahi kuona hiyo?
Tayari.
Tata hiyo.
Yeah.
Umeshaona? Lakini sasa huyu mama wamemuibia kuku. Is very serious. Chicken, you know chicken?
Kaibiwa kuku huyo.
Chicken masala. Ko, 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 chicken masala. Ndo kaibiwa.
Kote kwa shaliwa saizi au bado?
Ameibiwa muda si mrefu ninavyokuambia, asubuhi alikuwepo.
Huyu kamuwai. Yaani huyu hapa alipokuja kunipa mimi taarifa nikamwambia usicheleweshe. Kwa sababu akishatua kwenye mchuzi tu basi. Na viazi na
Hii. Kuku kabisa mtu kanyata ndi kachukua kuku.
Ndiyo kuku, nimeibiwa kuku.
Hii, watu hawana uoga eh? Bwana hapa mtaani hapa kuna wauni wengi. Lakini kuna mtoto mmoja huyo bwana ndio mwizi wa kuku. Yeye akikuta kuku, akikuta bata, anapita naye.
Na ndio maana mimi nikamchukua huyu nimemleta kwako. Kwa sababu mimi najua wewe wezi wote unawajua hapa mtaani. Hakuna mwizi ambaye wewe humjui. Na ndio maana mtoto akiiba, mimi wa kwanza kukuona ni wewe. Bwana, kuku wako utampata. Umeelewa? Na mimi kinachonifurahisha huyu dada, tukimfurahisha kwa tukio hili, swala kuku kula kwake ni jambo la kawaida. Mwenzio akifurahiki pale mtaani tunakula kuku pilau, kuku nyama. Chakula kuku nyama. Yaani nyama mbuzi hapa, nyama ng'ombe hapa na kuku hapa. Hii ni kabisa. Sasa kama tutakuwa hatupo serious naye kumsaidia, wewe unadhani wale kuku 88, 89 ambao wanafuga wao atawala peke yake?
Hawezi kula peke yake. Udogo ndo mwizi. Mtaa mzima wanamjua udogo ndo mwizi. Yaani tukimpata udogo, kuku mbona kapatikana?
Tupeleke.
Tupeleke sasa hivi.
Haina shida, tunaenda.
Twende.
Twende. We, kuku famasiana. Hapa yupo. Nimempata. Vipi?
Au ndo mwizi mwenyewe?
Ndio huyu udogo mwenyewe. Mwizi tena.
Bana, mwizi wa kuku ndo huyu hapa huyu.
Ndio huyu huyu mwizi mwenyewe nakwambia mjumbe. Yaani katika mtaa wote udogo ndo mwizi wa kuku, mwizi wa bata, mwizi wa mbuzi. Yaani udogo huyu hatari.
Kumbe huyu ndo mwizi wa kuku.
Ndio huyu huyu. Tulia. Sijaiba kuku jamaa.
Kwa nini unaiba kuku wa watu?
Sijaiba kuku.
Hii nini? Hii anavuta bangi?
Hii anatumia mimi.
Kabisa.
Nibie kuku wewe.
Sijaiba.
Hebu jitizame kwanza we mtoto jamani.
Yaani wewe kuku wote waliojaa mtaani mpaka umwibie huyu mama kweli wewe una akili sasa?
Unaiba kitoweo.
Una hata huruma unanibia kuku wewe?
Sijaiba kuku dadangu.
Mwangalie huyu dada. Alafu unamuibia kuku. Wewe unamuibia huyu mama kuku, eh? Una akili kweli?
Kuku gani?
Unauliza kuku gani? Unajua kabisa kuku huyu mama kuhusu kuku yeye ndio anatununulia na tunakula wali kuku na mchuzi.
Angalia
Pumbavu kabisa. Acha wizi.
Wizi gani? Sijaiba kuku kabisa.
Wewe kwa nini umenibia kuku wewe?
Sijaiba kuku.
Hujaiba kuku? Pigeni mpaka aseme kwa nini kanibia kuku.
Yaani wewe kabisa, yaani siku hizi wizi zako ndio huo kuiba iba.
Alafu hamna hata sehemu, alafu sema kupiga basi ipo. Sema kupiga yenyewe hakuna, alafu anaiba iba kuku.
Eh. Kuku kaonekana. He, alikuwa wapi huyo kuku? Nakuja nyumbani sasa hivi hapa.
Nikwambia uso mwizi, nyinyi mnabisha.
Unaona sasa umenitoa vinundu.
Pole mwanangu.
Au itakuwa kuna mtu unafanana naye wewe.
Sasa udogo, wewe yani wewe dogo, wewe kumbe sio mwizi. Yes, bwana mambo vipi? Wananiita Sharukani Vingunguti aka Mjumbe Msomi. Kisikia Mjumbe Msomi ndo mimi sasa. Humo ndani nimefanya balaa nikiwa na wasanii wengine wengi tu, wengine ambao ni maarufu na wengine ndio wanakuja kwa kasi. Tunasapotiana, maisha yanaendelea. Ujumbe wangu ni kwamba lest pix mist wist for the effect plastics. Kama mjaelewa hamwezi kuelewa, wasomi peke yake ndo wanaelewa. Usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe channel ya Bongo Hood TV. Na ndani yake kuna tamthilia tofauti tofauti, lakini kubwa kuliko ni Mjumbe Msomi. Asanteni sana jamani, washabiki nawapenda sana. I love you so much for the